Mbona umeliacha lango wazi?
Bwana, sijai kuacha mlango wazi. Nafunga mlango, najituma sana kufanya kazi. Vipi, kuna shida bwana?
Lango lilikuwa wazi.
Sijai kuacha wazi. Najitahidi kuifanya kazi yangu kikamilifu boss.
Kwa hivyo mimi sijui lenye ninafanya.
Hapana, sio kwamba namaanisha.
Aha.
Ni sawa. Lakini najitahidi sana kufanya kazi yangu ipasavyo.
Hapo endelea na kazi.
Asante boss. Kila siku napatwa na visa tu, lakini naamini inaweza ikatokea siku Mungu akaniona pia mimi. Hivi haya mateso ni kweli yatakwisha? Hakuna mtu. Acha kwanza nikae nipumzike.
Rafiki yangu.
Ah, rafiki yangu ni wewe?
Ni mimi.
Karibu sana.
Niambie.
Nashukuru. Ulipotea sana, ni muda mrefu.
Ni kazi ndugu yangu, ni majukumu ya kazi kule. Pia bosi hizi siku mbili tatu kule yuko strictly sana yani.
Basi umekosa hata mtu wa kukusalimia bwana.
Ndio maana nimekuja.
Karibu kwanza.
Asante, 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 asante. Asante.
Karibu kwanza. Za kazi lakini.
Nashukuru.
Mimi mwenyewe nashukuru naendelea na kazi.
Eh.
Japokuwa hakuna kazi inakosa mitihani.
Eh.
Lakini nang'ang'ana nayo kwa sababu ukichoka haraka hivyo kazi, unajua jiji ni hili. Ni vigumu sana kufanikiwa kazi.
Sasa unatakiwa ujiongeze na ufanye bidii katika kazi yoyote. Unaelewa kama kujituma ni kila.
Najituma sana katika kazi.
Na hapa mandhari ya kazi yanaendeleaje?
Yanaendelea vizuri kabisa, nashukuru niko salama. Hakujatokea shida.
Yoyote. Sijapata challenge yoyote ya kazi. Kwa mfano wezi waingie hapa wanisumbue. Kazi naendelea nayo vizuri kabisa.
Sawa, yani nikimaanisha bosi ni mkali au?
Bosi, kama nilivyokwambia mitihani ni kawaida, lakini nang'ang'ana.
Ni sawa. Sasa ndugu yangu, nimekuja mara moja kuwahi, kuna jambo linanisumbua akilini mwangu, sikuja kupoteza muda.
Hakuna shida.
Kwa sababu si unaelewa kama mimi hata kule niko kazi.
Uko kazini kweli?
Na sikuaga. Sikuaga.
Labda ulikuwa na haraka sana.
Si haraka tu. Kuna kitu kinanisumbua moyoni mpaka kinanisukumia mimi kuja bila taarifa.
Haina shida, haina shida. Niambie.
Sasa ndugu yangu, kule ninakofanya kazi kuna mwanamke ambaye amekuja pale nyumbani, na yule mwanamke ni mtoto wake bosi. Sawa? Mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa chuo kikuu huko. Sasa alirudi pale nyumbani, lakini kutoka juzi ananipa mtihani sana. Ananipa mtihani mgumu, na mtihani wenyewe yule mwanamke ameashiria kunipenda, na hadi akaamua kuniambia kabisa. Alianza kunionyesha dalili za kunipenda, mimi nikiwa ninakataa kwa sababu niko na hofu ya kuwa nikimkubalia maisha yangu yatakuwa hatarini, kibarua changu kitaota nyasi. Sasa akaniambia kama ananipenda.
Kwa hiyo amekwambia nakupenda.
Mimi nikakataa na nikamwambia haya, ninasubiri.
Subiri, subiri kwanza.
Haya.
Alikwambia nakupenda.
Ameniambia ananipenda.
Wewe ulimwambiaje?
Mimi nilikataa kwa sababu kibarua changu naona ni muhimu.
Hebu nisikize.
Ndio rafiki yangu.
Ulikataa ama hujampa jibu?
Ndugu yangu, mimi nilimkatalia lakini hakuridhika. Nikamwambia haiwezekani, nikaondoka.
Kwa hiyo ukitaka kuwa wake bado una nafasi wanangeni.
Kwa sababu nilikataa lakini bado ananisumbua. Ananisumbua, ananiita Abduli, Abduli, Abduli.
Sasa fanya hivi, fanya hivi rafiki yangu.
Ndio.
Tumetoka kijijini tukaja mjini.
Mjini. Ndio.
Unajua lengo ni nini?
Ehe.
Tumekuja kutafuta kazi.
Ehe.
Na unajua lengo la kutafuta kazi ni nini?
Ehe.
Ni kufanikiwa katika maisha yetu.
Ehe.
Sasa kama wewe unataka kuikimbia tu, unafikiri lengo lako litakuwa lipi katika maisha?
Ehe. Unajua hofu yangu nini ndugu yangu?
Sikiza nikwambie.
Haya, nasikiza.
Yule msichana unajua ni msichana wa kitajiri.
Ni kweli?
Babake ni mtu amefanikiwa katika maisha.
Kabisa.
Hauoni kabisa kwamba yule msichana ikitokea ukimpenda inaweza ikawa sababu ya wewe kufanikiwa katika maisha yako. Sasa mimi naona kwa sababu ya wema wako sana unaweza ukafeli katika maisha, na ujue bahati, ndugu yangu, bahati haiji mara mbili.
Haiji mara mbili. Haiji mara mbili. Ni kweli.
Unajua?
Ni kweli, natambua hilo.
Sasa nisikize mimi.
Ehe.
Ukirudi kule,
Ehe.
kubaliana na huyo msichana na uwe katika mahusiano na yeye.
Ehe. Mpende.
Mpende, kwa sababu wewe sikiza lengo la msichana,
Ehe.
usisikize maoni ya wazazi wao.
Lakini hata hawa wanawake hawa ndugu yangu, kwa sababu si unaelewa, hata yule mwanamke Hawa, yaani mama yetu, alimshawishi Adamu ambaye ni baba yetu kula lile tunda hadi wakatolewa peponi kule. Vitabu vya imani vinatuambia hivyo. Ila ushauri wako nitaufanyia kazi, lakini Waswahili wanasema siku zote jogoo wa kijijini hawiki mjini.
Hapana,
Au huo ni msemo tu?
ni kujidanganya.
Ni msemo peke yake.
Usifuate kila msemo, misemo nyingine haifai sehemu zingine.
Oh. Ila ndugu yangu, hoja nidanganya katika maisha.
Fanya hivi, ukitoka hapa, si umeniambia uko na haraka?
Hoja nidanganya katika maisha. Niko na haraka.
Ukitoka hapa, yashike maneno ninayokuambia.
Niweke akilini.
Ndio.
Niafanyie kazi.
Usifuate maneno ya mzazi. Mzazi ama usifuate kuwa mwoga sana kwa sababu unaogopa wazazi. Mzazi ni jukumu lake kukuangalia wewe kwa sababu ya usalama ya mwanawe. Unajua anampenda sana mwanawe na anamjali. Hapendi akumbwe na matatizo. Na unajua hakuamini wewe. Mzazi kukuamini wewe kwamba utakuwa una mapenzi ya kweli na mwanawe ni vigumu sana. Kwa sababu gani? Anajali sana usalama wa mwanawe. Ndio maana akijua babake yule msichana akijua ataudhika kweli, lakini wewe usifuate hayo.
Fikiria mapenzi yako na mafanikio yako katika maisha.
Sawa, rafiki yangu, kama nilivyokuambia sikuja hapa kupoteza muda. Si unajua niko na kibarua cha watu jamani.
Ndio nakufahamu.
Ila rafiki yangu, maneno yako nitafanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Jitume.
Naona nitakosa bahati kweli.
Jitume kabla hujapoteza wakati.
Sawa rafiki yangu, si nikuache mara moja ndugu yangu.
Harakisha kazini.
Naharakisha ndugu yangu.
Unajua tumesumbuka sana kufanikiwa kazi.
Kwa sababu utakuja nichoka bure. Utakuja nichoka bure. Mimi nikifukuzwa kazi nikija hapo utanichoka bure.
Siwezi nikakuchoka.
Sasa acha niende rafiki yangu.
Sawa.
Acha niende rafiki yangu. Asante.
Sawa. Harakisha kazini basi.
Haya.
Sawa, ufanikiwe.
Haya, harakisha.
Mtu anakataa msichana mrembo bwana. Watu wanatafuta hizo bahati, yeye anazikimbia eti kwa sababu ya kuwa mwaminifu sana. Si ingetokea ikawa kwangu basi anione kama ningeweza kuikimbia hiyo nafasi. Mtu tumekuja kusumbuka kwa sababu ya kutafuta kazi, yeye anatafuta msichana ambaye anampenda tena wa kitajiri.
Ah, sina neno, sina neno. Pumzika.
Una neno?
Sina neno.
Acha nikusaidie kazi.
Nitashukuru.
Naona umechoka, sijui unafikiria nini.
Nitashukuru. Ah, nafikiria tu vitu vya kawaida. Nafikiria vitu vya kawaida.
Sawa, acha nikusaidie kazi.
Sawa, nitashukuru. Natamani wewe sasa hapo ungekuwa unanionyeshia nyumbani kwangu. Ningeridhika sana. Ya, ningeridhika. Unaona? Lakini mimi naamini haya maisha yatakuja tu kufika hapo.